Machakos County Governor Wavinya Ndeti has called on women to remain strong and resilient as they face challenges of life, assuring them that her government's continued support and empowerment initiatives. Now, speaking at the annual St. Monica Celebration Mass of the Catholic Women Association held at Kotoloni Pope Paul Seminary, Governor Wavinya described women as the backbone of families, urging them to hold their households together with courage and determination.
Bishop ametuhimiza sana tuingie katika group za kina mama, na kama gavana wa Machakos ningependa kuambia sasa, tulikuwa tunangojea County Assembly ipitishe sheria ya kupatia kina mama pesa. Imebaki tu public participation, wapitishe, kina mama watakuwa na chakula mezani na pesa mfukoni. Hiyo empowerment program inakuja ya kina mama ni kuwapatia zile vitu kama ni kuku, kama ni mbuzi. Mumeona nikipatia kina mama kuku, mbuzi na hizo vitu tumeshapanga. Oktoba tunawapatia tena empowerment package kama kina mama. Kama sisi county tumeamua tunanunua mbegu ile inaweza kupandwa kwa wakati mfupi, na hizo ni vitu kama ndengu, kasava, mboga, zile vitu zuzi zinaweza kupandwa haraka haraka. Tumeamua kama county hiyo ndio tutanunua na tutakuwa tukiwapatia mbegu hivi karibuni. Kwa hivyo hatutakuwa na mvua mingi, watu wasipande ile mahindi. Hata mahindi saa hii tumeambiwa tukipanda tu itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kuna zile seedlings tutawanunulia kama maharagwe na vitu zile zingine waweze kupanda.
Well, that story.